Hiyo ndio mkate wa uzima.
Ndio, ndio.
Neno la leo linatuambia eti tusizihaki maneno ya Mungu.
Mm. Mm.
Tusizihaki. Kwa siku za leo wapendwa, inakuwa sawa ni mzaa, inakuwa sawa ni mzaa.
Mm.
Lakini neno linatuambia tusizihaki maneno ya Mungu.
Mm.
Imefika wakati mzuri wa kuombea mahitaji.
Mm.
Tunayo mahitaji wapendwa. Acha tumsii Mama Mloko aweze kuombea mahitaji.
Mm.
Nami kwa kufunga ibada letu nitaombea kutawanyika.
Baba, ni
Amen.
Uwe karibu.
katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya neno lako, ushukuriwe milele. Utupatie ile neema ya kushika wala tusizihaki. Pamoja na ile Mungu, tunaendelea kuombea mahitaji yetu yote ambayo yamejaa ndani ya mioyo yetu. Kila mmoja anahitaji ambalo limesumbua maisha yake, lakini mizigo yote mwenyewe umetangaza, njoni na mizigo yenu nyote nami nitawapumzisha.
Kabisa. Mm.
Mizigo hii yote tunaiweka mbele za uso wako, sababu ni mingi kuitaja. Kuna yale ambayo tunaweza kusahau, lakini ndani ya mioyo yetu tumejaa mahitaji ya kila aina. Walio mbali na karibu, kila mmoja anahitaji linalosumbua moyo wake. Jibu kamili litatoka kwako, sababu wewe ndio unajua yaliyoko, yale yaliyokwisha kupita na yale yatakayokuwepo.
Amen.
Jibu kila mmoja sawasawa na neema yako, hata kila mmoja anaweza kusimama kushuhudia matendo yako makubwa ambayo umeyatenda, sababu wewe ndiwe Mungu.
Amen.
Amena.
Libarikiwe jina lako, sababu utatenda mengi kuliko yale tunayoyaomba katika Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Amen.
Amen.
Mungu mtakatifu, tunasema asante kwa kuwa ulianza nasi na tumefika mwisho wa ibada letu, tukiona mkono wako wa rehema, tukiona mkono wako wa nguvu. Baba, tunatafuta kutawanyika, uwe pamoja nasi. Tusiachane kimwili, tusiachane kiroho Baba, bali tutaweza kuachana kimwili, lakini roho ziwe pale pale.
Mm. Kabisa.
Yote tunayakabidhi wewe siku zima ya leo. Utazidi kutuongoza, utazidi kutushindia. Naomba katika lile jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tunaenda